Nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Sema, sitazuiwa na sitafungwa kwa jina la Yesu. Nitakuwa yule niliyeshuhudiwa kuwa. Inua mkono wako, sema siku ya leo, Baba wa mbinguni, ninaomba mapenzi yako yatendeke kwa maisha yangu kama ilivyoshuhudiwa pale mbinguni, itendeke hata hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki. Keti tuingie kwa neno. Leo tutajifundisha kuhusu wakati wa kupongezwa na Mungu. Tunajifundisha kuhusu wakati wa kupongezwa. Kuna majira Mungu anataka akupongeze. Kuna wakati Mungu anataka kukupongeza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naomba mchungaji unifungulie Yeremia 35. Kupongezwa kwa Warekabi. Yeremia 35. Na ninashukuru neno la asubuhi limekuwa msingi wa neno langu wakati huu katika jina la Yesu.
Amen. Kuanzia mstari wa
Naomba unisomee, soma tu kutoka 1 mpaka 5.
maandiko inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumbani kwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu yake na wanawe wote wa nyumba yote ya Warekabi. Nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalum bawabu. Nikaweka bakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana na nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai.
Nyweni divai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hili ni neno la Mungu kwa kinywa cha nabii. Mungu akatuma nabii wake kwa Warekabi. Hawa Warekabi ni watu ambaye walikuwa wamefuata amri ya baba yao. Bwana apewe sifa. Kwamba waliambiwa Warekabi hawatajenga nyumba, hawatakunywa divai, watakaa katika nyumba za hema na wasilime mashamba, wakae katika hiyo hali siku zote za maisha yao. Bwana apewe sifa. Mungu akaona vile Warekabi wanaishi maisha magumu, hawalimi mashamba, hawapandi, hawajengi, hawanywa kitu. Bwana apewe sifa. Mungu akatuma nabii akamwambia, nenda kwa Warekabi ukawaambie, Bwana apewe sifa, kwamba uandae, uwatayarishe, uwapeleke katika nyumba ya Mungu, uwape divai wanywe. Bwana apewe sifa. Nabii akaambiwa wakusanye watu hawa, awaweke katika nyumba ya Bwana, awape divai wanywe. Bwana apewe sifa. Hawa Warekabi wakasema, sisi hatutakunywa divai. Bwana apewe sifa. Maana Rekabu alituambia kwamba tusikunywe divai. Bwana apewe sifa. Tusichenge nyumba, tusilime mashamba, tukae kwa hema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Leo ninataka tutoke kwa mambo ya ukoo ya mababu. Babu walisema hii boma yangu haitakuwa hivi. Yaani kuna watu hata leo wanaishi kwa mambo ya mababu. Huyu Rekabu ni mtu aliambia watu wale wasichenge nyumba, wasilime mashamba, wakae kwa mahema.
Sema leo tunatoka kwa hizo mahema kwa jina la Yesu. Tangaza leo ninatoka kwa hema za ukoo. Leo ninatoka kwa jina la Yesu. Huyo Rekabu ni mtu ambaye ametoa amri, akawaamurisha kwamba wasijenge, wasilime. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini Mungu anaona hao watu majira yao imefika wa kujenga, majira yao imefika ya kulima, majira yao imefika. Mungu anataka kuwatoa kwa shida, lakini wamekwamilia. Wanasema babu alisema. Haleluya. Amen. Kuna Wajaluo wanasemanga sheria yao mdogo hawezi tenga mbele ya mkubwa. Ni kweli ama si kweli? John, sheria ya Wajaluo inasema hiyo ni mababu. Mababu walisema mdogo hawezi tenga mbele ya mkubwa. Ni kweli? So watu hata kama anataka kujenga hawezi jenga mpaka mkubwa wake ajenge. Kifungo ya ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Amefungwa kwa kifungo ya mababu. Leo tutatoka kwa hizo vifungo za mababu, maana Bwana anasema mtajenga, na wao wanasema hatutajenga. Bwana apewe sifa. Huyu Rekabu alikuwa amewapea amri kali kwamba wasijenge, wasilime mashamba, wasifanye, wakae tu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini neno la Bwana linakuja linasema waambie watoke kwa hizo hema waende wakanywe divai. Mungu anataka kuwapa vitu vizuri na wao wamekuamilia kwa mambo ya Rekabu. Bwana apewe sifa. Kwamba Rekabu baba yetu alituambia. Bwana apewe sifa. Kule nimezaliwa, shosho yangu yule amezaa baba yangu alikuwa na amri moja. Wajukuu wake wanataka kumpeleka Nairobi, lakini alikuwa na sheria moja kwamba mzee wa zamani aliwaambia usitoke kwa hii boma yako. Usitoke wapi? Kwa hivyo hata wajukuu wakaja na gari wamtoe pale, anasema mzee alisema nisiwahi toka hapa. Hata hospitali hapo anapelekwa, ataitiwa daktari akuja atibiwe hapo. Anakufa kwa sheria ya babu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwamba watoto wanataka wampeleke angalau akaone magorofa, anasema babu alisema nisitoke hapa. Leo tutavunja nira ya mababu, zile nira mababu walitufunganisha. Neno la Bwana linasema tutatoka, tutoke kwa hizo mapango, tutoke kwa hizo nira, tutavunja hizo nira na tuende kule Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Kwamba yeye akawa mgonjwa, daktari aitiwe kwa nyumba yake. Wakati mmoja akataka kujengewa nyumba, anasema hatajengewa nyumba ya mabati. Alikuwa anaishi kwa nyumba ya nyasi. So ikabidi wajenge by force. Bwana apewe sifa. Maana anaishi kwa amri ya wazee wa zamani. Bwana apewe sifa. Na hao Warekabi waliishi kwa hiyo amri. Lakini Mungu akatuma nabii kwamba waambie, enda unikusanyie hawa watu uwalete katika chumba niwape divai. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Kuna majira Mungu anataka kukupongeza, akutoe kwa hiyo hema, akuambie mtajenga, utajenga nyumba, na wewe unasema babu walisema tusijenge. Kuna watu mpaka leo akili yao wanawaambia babu alisema ukijenga nyumba kubwa utakufa, ukijenga permanent utawawa. Mmesikia hiyo ama hamjasikia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini neno la Bwana linasema watoe kwa hizo mapango, watoe kwa hizo hema, ili waende wakajenge. Wanakuamilia pale. Leo nataka utoke hapo kwa jina la Yesu. Leo nataka utoke kwa hiyo kifungo ya mababu, kwa hiyo kifungo ya ukoo, ati ukoo wetu ilisemekana. Leo tuvunje hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa wakunywa divai, akasema hatutakunywa divai. Wanaambiwa toka kwa hizi mapango, Wanasema Rekabu alituambia tusijenge nyumba. Nisomee mstari wa 6.
Mstari wa 6, neno la Bwana lasema, lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo.
Divai. 7.
Basi siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Leo kanisa la leo kuna watu tumefunganishwa kifungo ya ukoo. Mababu walisema hii boma yangu itakaa hivi. Kwa hivyo tuko hapo kama Warekabi. Tumefungwa kwa hiyo kifungo kwamba tusijenge. Na mtu asimame aseme ninatoka kwa mapango, ninatoka kwa kifungo ya ukoo, ninatoka kwa madhabahu ya ukoo, nitaingia sawa sawa na neno la Bwana. Neno la Bwana linasema tutajenga. Neno la Bwana linasema tutakunywa divai.
Amen.
Tunaama kwenye hema za ukoo, tunaama kwenye mapango za ukoo.
Ama kwa jina la Yesu. Ama kwa jina la Yesu.
Ati ukoo inasema hakuna mtu alijenga ghorofa, tutajenga hizo ghorofa.
Yes, yes. Tatenga kwa jina la Yesu.
Waliambiwa ati mtu akijenga ghorofa atakufa, tutajenga na tutaishi.
Aha. Jina la Yesu. Amen.
Ati hapa unajua kwa hii kijiji mtu akianza kujenga atakufa, afadhali usijenge, kaa hivyo.
Mm-hmm.
Hiyo tumekataa na tunaondoka. Neno la Bwana linasema watoe kwa hizo hema. Leo neno la Bwana limekuja nikuambia toka kwa hiyo hema, toka kwa hiyo mapango, toka kwa hiyo laana, toka kwa hiyo maneno.
Amen. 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 Natoka. Amen.
Wanaambiwa toka. Mungu anatuma neno awafanikishe, na wao wanasema baba yetu Rekabu alisema tusijenge, sema tutajenga, tutajenga, tutalima mashamba, tutakuwa na mashamba katika jina la Yesu.
Tutajenga. Tutajenga. Tutalima mashamba. Tutakuwa na mashamba katika jina la Yesu.
Sema leo ninavunja maneno ya mababu walionena kwa ukoo wetu.
Leo ninavunja maneno ya mababu walionena kwa ukoo wetu, kila neno walitamka juu ya ukoo wangu, siku ya leo naivunja, naiondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu.
Kila neno walitamka juu ya ukoo wangu, siku ya leo ninalivunja, ninaliondoa kwa jina la Yesu, ninaliondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwamba ushauri wa mababu imepita.
Amen.
Sasa ni kusikia neno la Bwana, ni kusikia neno la unabii.
Amen. Amen.
Kinywa cha Bwana kimesema munywe divai.
Yes. Aha.
Watu wanasema hatutakunywa. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Sema leo ninatoka kwa kifungo cha ukoo.
Leo ninatoka kwa kifungo cha ukoo.
Leo ninaondoa maneno ya mababu, babu zetu, yale walisema ya kutufunga.
Leo ninaondoa maneno ya mababu, babu zetu, yale walisema ya kutufunga.
Siku ya leo tunayavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunayaondoa in Jesus name.
Siku ya leo tunayavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunayaondoa. Jesus name. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kiongozi mmoja katika taifa letu la Kenya ametafuta uongozi amekosa, ni kwa sababu ya maneno ya babu.
Oh yes.
Aliambiwa utatafuta na utapata. Ametafuta kwa machozi, ametafuta kwa kulia. Hiyo maneno aliambiwa utatafuta na utapata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tujue kwamba yale maneno yalinenwa na mababu, hata tukitoa chazo, kama hatutaondoa hiyo maneno itatufunga.
Mm-hmm. Aha.
Chua, fuata historia ya ukoo wenu, walitamka nini? Walisema nini? Maneno hayaondoki hewani, yanakaa.
Aha.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kama walisema hii boma haitakuwa kiongozi, hata Mungu akitaka kukufanikisha haufiki, maana kuna maneno ya kuwafunga. Bwana apewe sifa. Haleluya, amen. Na wakati tunaondoa hiyo maneno, tutaanza kuamuru. Haleluya, amen. Tukiondoa maneno ya ukoo, maneno ya mababu, kwamba wametuambia tukae kwa mahema, na sisi tunasema neno la Bwana linasema. Musa akaambia wana Israeli, akaambia Farao, Tunakwenda sisi na chama zetu zote twaondoka. Wanamwambia hapa Misri si kwetu. Sisi Mungu amesema tunaenda kumwabudu. Tunakwenda sisi na watoto wetu na vitu vyetu na kila kitu, hata ukwato tunakwenda naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hiyo ukoo, yale maneno yalipandwa, yale maneno walisema kwamba hakutakuwa na kiongozi kwa hii boma, hapa boma yangu haitakuwa hivi. Kuna maneno yametufunga mpaka leo. Siku ya leo tunapoyaondoa, tunaamuka jamii mzima tukienda. Tunafuta jamii mzima tukienda. Kama ni kuchenga tutaenda kuchenga. Kama ni mashamba tutaenda kulima. Unajua ni kama wakati ule mtu anaambiwa usinunue shamba nje. Si kunaye? Kunaye watu wamepewa amri na wazee. Mwanangu, ukaacha kuwa mkubwa usinunue shamba wapi? Nje. Haleluya. Amen. Na kunaye watu waliambiwa usioe kabila fulani, usiende ukaoane na kabila fulani. Kumbuka Manoa vile waliambia Samsoni, usioane na hiyo kabila. Lakini yeye anasema Mungu amesema nitaenda kuoa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ile mipaka tuliwekewa na wazee leo nasema ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile mipaka tuliwekewa leo ivunjike kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mwanangu, utakapokuwa mkubwa na Mungu akufanikishe, usiende ununue shamba kwa nchi nyingine. Bwana apewe sifa. So hata mtu akafanikiwa anarudi wapi? Kijijini. Kama ni kashamba anaenda kutafuta wapi? Kijijini. Kwani hii mjini nani anajenga ghorofa hapo? Haleluya. Si hata inafaa. Bwana apewe sifa. Lakini ukitaka kupanga ile maneno ya wazee inaongea ndani yako. Na mwingine anasema babu yangu aliniambia, shosho yangu kabla hajakufa aliniambia. Ondoka kwa maneno ya shosho, ondoka kwa maneno ya babu, sikia neno la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Simama kwa miguu yako. Neno la Bwana linasema nini? Nitawafanikisha. Mungu anataka kufanikisha Warekabi, lakini naye Warekabi wakakataa kusikia neno la Bwana. Wanasema tutafuata amri ya baba yetu Rekabu vile alisema. Je, leo utasikia neno la Bwana ama utasikia neno la mababu? Haleluya. Amen. Mungu anasema anataka kuwatoa hao watu katika hizo hema na amewapeleka katika nchi ya ahadi ambayo wanafaa kukula mizabibu. Bwana apewe sifa. Lakini Biblia inasema walikataa kusikia neno la Bwana, wakakataa kusikiza nabii, wakasema hatutakunywa divai na hatutachenga na hatutalima mashamba. Biblia inasema Mungu akasema hao watu wamekataa kusikia neno langu, hao watu wamekataa kunisikiza. Kwa hivyo huyu Rekabi hatakuwa na mtu atakayesimama mbele yangu tena. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ile neno Mungu ametuma kwa maisha yako, ni kuambia mkono wake ikuletee. Ni kuamuru sasa mkono wa Bwana. Maana Mungu akamwambia Joshua hivi, katika ile nchi utakayosimama nitakupa iwe urithi wako. Ile nchi utaingia nitakupa iwe nini? Urithi wako. Lakini Mungu anasema nitakuwa urithi wako, na babu aliyekufa anasema rudi huko nyumbani. Haleluya. Na si utangaze mahali miguu yangu imesimama, hapo ndio nitakuwa urithi wangu. Mahali nyayo za miguu yenu zitasimama, hapo ndipo mtaliti.
Amen.
Kwa nini mtu anaenda town, anafika town fulani afanikiwi, anahama anaenda mahali fulani, anahama anaenda mahali fulani? Maneno ya mababu. Haleluya. Kama zamani mimi nikiwa mdogo naambiwa kwenda Mombasa ni rahisi, kurudi kwenda Mombasa ni lakini kurudi. Sasa hata mtu akaitwa kazi Mombasa, mimi siendi Mombasa. Ukienda Mombasa utarudi lini? Walikuwa wanatuambia, mimi hata nikiwa mdogo nilikuwa najua hiyo wimbo, hiyo methali.
Hawaendi Mombasa wakaishi. So tutoke hapo. Haleluya. Tujue tutaenda kuishi, hatuendi. Hauendi kuisha huko. Bwana apewe sifa. Hiyo maneno ilitengwa mtu akiitwa ati unaitwa kazi Mombasa. Afadhali nikose hiyo sukari, mwanangu hawezi enda Mombasa. Nani atasikia hiyo? Nani atasikia hiyo kwa kijiji yao huko? Haleluya. Amen. Tunasikia maneno yao, lakini tunasahau neno la Bwana linasema mahali utaingia Bwana Mungu wako atakupa iwe urithi wako, atakupa uimiliki. Tutembee na neno la Bwana. Tusimame kwa neno la Bwana. Tutembee kwa neno la Bwana. Tusiwe kama Warekabi ambaye wanaambiwa toka kwa hema, wanasema tuliambiwa tutakufia kwa hema. Sema sitakufa masikini, sitakufa kwa masikini wa ukoo, nitafanikiwa. Neno la Bwana lasema nitafanikiwa. Haleluya. Maana hapa tumefika, kuna neno la kuamuru mchanga. Bwana apewe sifa. Na Ezekieli alipopewa unabii akaambiwa tabiria upepo kutoka pembe nne za nchi ikuje ijaze hii mifupa mikavu. Kunayo upepo wa Mungu itakuletea kile Bwana amesema. Upepo wa Mungu ikaleta uhai kwa mifupa mikavu. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Na tutaenda kuamuru kile Bwana amesema juu ya maisha yako. Kuna watu kuna unabii kwamba Mungu atakufanikisha, lakini kwa sababu ya ukoo, kwa sababu ya wazee walisema hamtanunua mjini, hamtajenga, na hiyo maneno imetufunga. Leo inavunjika kwa jina la Yesu. Leo inavunjika kwa jina la Yesu. Leo yanavunjika kwa jina la Yesu. Sema kila neno lililonenwa kinyume changu likanifunga nisifikie baraka za Bwana siku ya leo, ninaliondoa, ninaliondoa, ninaliondoa kupitia damu ya Yesu. Ninayafuta kwa jina la Yesu yale waliandika kinyume changu kunizuilia siku ya leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninayaondoa kwa damu ya Mwana Kondoo. Ondoa hiyo maneno, futa kila maneno, futa maneno yaliyonenwa, futa kila maneno waliokutengea kwa anga, wakasema hutajenga, wakasema hutaendelea. Futa hiyo maneno walionena kinyume chako, wakasema watoto wako hawatasoma, ati kwa hii jamii watoto hawaendangi mbali. Futa hiyo maneno, futa maneno yao. Kila neno lilinenwa kinyume na watoto wako, kinyume na maisha yako, yafute kwa jina la Yesu, yafute kwa damu ya Mwana Kondoo. Futa maneno yao, bomoa hiyo maneno kwa damu ya Yesu. Kila visirani ya mapepo ya ukoo, wasimamizi wa laana, bomoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Kumbuka siku zote kuondoa maneno. Kuna watu wenye wivu, hata ukipeleka watu wanasema hao hakuna mahali wataenda. Hiyo maneno inakufunga. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu. Tutaenda kuface pande nne. Bwana apewe sifa. Kwa mfano kama mimi Mungu amesema nitaenda kwa mataifa, ninaenda kwa amuru. Kuna upepo wa Mungu itasababisha ikuletea your destiny helpers, your destiny connectors. Haleluya. Uitishe kutoka pande zote. Kama kunaye Mungu akitaka kukufanikisha atakuunganisha na watu. Mungu akitaka kukuinua atakupea watu. Mungu akitaka kukupandisha atakupea watu. Sema Mungu leo nipe kibali. Mungu ninakuomba leo nipe kibali. Katika mchanga wa Marsabit nipe kibali.
Katika mchanga wa Marsabit.
Hapa nimefika, nahitaji kibali chako. Nipe kibali kwa wakuu.
Nipe kibali kwa wadogo, nipe kibali kwa viongozi, nipe kibali, nipe kibali kwa taifa la Kenya, nipe kibali kwa mataifa. In Jesus name. Tunaenda kuface pande nne. Sitaki kujua north, south, west ni wapi, but tutaenda. Tukisema ni huku tunaamuru, tukisema ni upande tutageuka, tutageuka upande huu, tutageuka upande huu. Mungu akasema nitakufanikisha. Aliambia Abrahamu, inua macho yako utazame. Kwa hivyo kule utatazama utafika.
Amen.
Inua macho yako ufanye nini? Kwa hivyo pale tutatazamia, Mungu atatenda. Pale tutainua macho yetu, Mungu atatenda. Inua mikono yako. Ndivyo akamwambia nabii Ezekieli, tabiria mifupa mikavu, uiambie upepo itoke kutoka magharibi, itoke kaskazini, itoke kushi, iichilie mifupa mikavu ikaijaze. Inua mikono pande hii, sema kwa jina la Yesu, ninaamuru mkono wa Bwana kwa jina la Yesu, ninaomba mkono wa Bwana uniletee my destiny helpers, my destiny connectors, wherever you are, we call you now. But the name of the Lord, wherever you are, in the name of Jesus, may the hand of the Lord bring you now. In the name of Jesus, mkono wa Bwana iwalete katika jina la Yesu. Wale wamebeba baraka zetu, wale wamebeba baraka yangu, sema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Geuka the other side in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Mungu ninaitisha my destiny helpers, my destiny connectors, wherever you are, in the name of Jesus, njoo, njoo, amuru hizo baraka kwa jina la Yesu. Sema njoo, njoo, wale waliowekwa kwa ajili ya maisha yangu kunisaidia nifike kwenye hatima, ninaamuru kutoka hii pande waachiliwe kwa jina la Yesu. Sema njoo, njoo, tunawapokea in Jesus name. Twende the other side by the power of the blood of Jesus, kwamba leo mkono wa Bwana itahusika. Umekuwa ukiomba mwenyewe haitatendeka. Leo tunahusisha mkono wa Bwana mwenye nguvu, mkono wa Bwana mwenye uwezo. Nyoosha mikono yako kwamba tunaamuru. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba mkono wa Bwana mwenye nguvu uniletee my destiny helpers, my destiny connectors, kwa jina la Yesu. Wale wasaidizi wangu wanafaa kunisaidia nifikie hatima yangu, nifikie baraka zangu mahali muliko. Mkono wa Bwana walete, walete kwangu, wakonekti kwangu. Mkono wa Bwana tunawaita, nyoosha mikono, tunawaita, sema njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo in Jesus name. Tumebakisha the other side. In the name of Jesus, Rabasanta Rabayanda, Rekabaganda Ribaboshataya, Rekabakatoshi Kataya. In the name of Jesus, nyosha mikono yako. Ikalalabasanta. Nena kile Bwana alikuambia kwa maisha yako, kwamba siku ya leo tunapoamuru kutoka pande zote, kila neno Bwana alilolituma litatimia. Sema kwa mkono wa Bwana, siku ya leo ninaomba katika mkono wa Bwana uniletee wasaidizi wangu, uniletee my destiny helpers, my destiny connectors, mahali popote wako, mahali popote wamefungwa, mkono wa Bwana Wafungue leo, wanitafute mahali wamezuiwa. Mkono wa Bwana, mbingu iliyo wazi, walete siku ya leo kwa jina la Yesu. Tunawaita njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Amuru kila baraka, sema njoo in Jesus name. Baba, tunaamuru siku ya leo kutoka pembe nne za nchi kwamba malango ya international yanafunguka, malango za nchi za ng'ambo zinafunguka, malango ya Australia inafunguka, malango ya Canada yanafunguka kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Watu wa kwenda Asia wataenda in the name of Jesus.
Amen. The name of Jesus.
Tunatangaza malango ya mataifa yamefunguka kwa jina la Yesu.
Yes. Aha. Amen. Kwa jina la Yesu.
Ninaomba kama Bwana wa mbinguni aishivyo, leo akuunganishe na your destiny helpers.
Oh yes. Amen. Amen.
Leo Bwana akuunganishe na your destiny connect in the name of Jesus.
Amen. The name of Jesus Christ.
Mungu akitaka kufanikisha mtu atamuunganisha na watu.
Amen.
Mungu alipotaka kuwafanikisha Wayahudi akaunganisha Esther na mfalme.
Yes. Amen.
Mungu akitaka kufanikisha wanadamu anawaunganisha.
Yes.
Leo, siku ya leo Bwana akuunganishe.
Amen.
Siku ya leo Bwana akuunganishe na watu walio na baraka yako, na watu walio na maisha yako, watu ambaye wamebeba baraka yako.
Amen. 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 Jesus.
Maandiko inasema Yakobo alipoingia kwa nyumba ya Laban, Laban akabarikiwa, maana Yakobo alikuwa amebeba baraka. Kwa hivyo Laban akabarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Kunaye Yakobo siku ya leo, naye mbingu imwachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka iliyokuwa juu ya Yakobo ije juu yako in Jesus name.
Amen.
Ile baraka Yakobo alibeba ije juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Nyumba ya Labani ikabarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Wakaongezeka ng'ombe zake, mkondoo wake, watu wa nyumba ya Labani wakaongezeka, ni kwa sababu Yakobo ameingia pale.
Yes.
Na hiyo baraka ya Yakobo Bwana iamuru ingie kwako kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Hiyo baraka ya Yakobo Bwana iamuru ingie kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Woo!
Hallelujah.
I feel the presence of God.
Oh yes.
Leo Bwana akutembelee in a mighty way.
Amen.
Leo Bwana atembee kwako kwa njia ya ajabu. Wale mumeishi kutafuta kazi, Bwana atembee kwa njia ya ajabu.
Amen.
Wale mumeishi kutafuta kazi, Bwana atembee kwa njia ya ajabu.
Amen. Amen.
Hata kanisa hili Bwana atatupea msaada, na mtaona tutaanza kuweka ma TV hapa ndani.
Amen.
Hii mwaka haitaisha, mtakuja mpate viti kubwa kubwa hapa, si tumeitisha, na misaada itakuja.
Amen. Yes. Amen.
Utakuja tu mpate TV zimewekwa hapo, viti vikubwa zimewekwa hapo, maana kunayo watu wako na hizo vitu na Mungu atawatuma in Jesus name.
Oh yes.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ninaomba watoto kina Angel, kina Devi, hiyo lika wote wache hapa, tuketi tu. Kama unajua unakaribiana hii size, njoo hapo tu. Kama wewe ni mtoto ambaye unajua unakaribia hii umri, njoo hapa. Wedi, Ivan, Teresa, nimesikia moto wa maombi umezimika. Haleluya. Situwaombee watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba hao watoto wakiwa watiifu nyumba itakaa vizuri. Hao watoto wakiwa wacha Mungu nyumba zitakaa vizuri.
Amen.
Hao watoto wakiwa waombezi nyumba zitakuwa mzuri.
Amen.
Wamama, tusimame kanisa tuombee watoto wetu.
Ni wakati ya kuombea watoto wetu kwa jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God.
Thank you.
Jehovah God, Jehovah Redeemer.
Yes. Yes, Lord.
Umeita hao watoto ukaahidi kwamba hiki kizazi kitakutumikia kwa huu mlima.
Yes, Lord.
Kuna mapepo ya kuiba watoto, kuna sarakazi za kuondoa watoto kwa neema. Siku ya leo, kila upepo, kila visarakazi vya kishetani zimeinuka kinyume na hao watoto, tunaziondoa in Jesus name, tunazikemea in Jesus name.
Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. In Jesus' name. Yes.
Kila roho, kila majini, kila upepo wa kishetani ambao umeingia ukafunga mawazo ya watoto, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo, I set you free.
Yes. Yes. Ndio Bwana. In the name of Jesus. Yes. Name of Jesus. Ndio Bwana. Free.
In the name of Jesus, I set you free.
In the name of Jesus. Free, free, free.
Be free now in the name of Jesus.
Be free now. In the name of our Lord Jesus Christ. Every demonic power.
You are free by the power of the blood of Jesus.
By the power of the
I set you free in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
You are free in the name of Jesus.
Free now. Yes, Lord.
You are free in the name of Jesus.
Free. In the name of Jesus. Free. Total freedom.
Kwamba mawazo yako haitaibiwa.
In Jesus' name.
I set you free by the power of the blood of Jesus.
Free. Amen.
Ninakutenganisha na kila madhabahu na kila misingi ya uovu, kila misingi ya uharibifu.
Yes. Yes.
I set you free in the name of Jesus.
Ah. In Jesus. Free.
If you are free in the name of Jesus.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
May the Lord fill you with the fire of prayer in Jesus' mighty name.
Amen.
Kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu, I set you free in the name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Free.
Teresa, I set you free by the power of the blood of Jesus.
Free. Yes.
Utasoma na utapita na kibali cha Bwana kiwe juu yako in the name of Jesus.
In Jesus. Yes.
Kwa damu ya mwana kondoo hamtaibiwa mawazo.
Yes, Lord. In Jesus' name.
Oh, rabasataya rekabakatoshikata.
Re la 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 la. La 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 la.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwamba kila maroho ya kuiba watoto kwa masomo hayatakuiba in the name of Jesus.
Kila maroho kwa damu ya Yesu Kristo.
I set you free in the name of Jesus.
Free in the name of Jesus.
I set you free now in the mighty name of Jesus.
Now. Yes.
You are free.
In Jesus' name.
You are free by the power of the blood of Jesus.
Yes.
I set you free in Jesus' name.
Free.
I set you free.
Free.
Na kutenganisha na kila madhabahu ya uovu haitanena juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninakung'oa katika madhabahu ya uovu, madhabahu ya uharibifu haitanena juu yako in the name of Jesus.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
Na kuunganisha na madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu, na kuunganisha na madhabahu ya Mungu.
Eh, Bwana. Katika jina la Yesu. Yes.
Haya madhabahu ya kutetea, haya madhabahu ya nene mema kwako in Jesus mighty name.
Yes. Jesus' mighty name.
Kumbuka kuomba kila wakati, sawa? Kumbuka kuomba kila wakati, sawa sawa. David, kumbuka kuomba kila wakati, sawa sawa.
Oh, yes.
Iva, umetoka kwa hiyo misingi in Jesus name. Wacha damu ya Yesu inene mema kwenu. Baba, ninazingira hao watoto na damu ya Yesu, nikinena nguvu za Roho Mtakatifu na uwepo wa Bwana.
Damu ya Yesu. Ndiyo Bwana.
Neema ya Bwana itetee maisha ya watoto katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Natangaza ulinzi wa Bwana na damu ya Yesu juu ya maisha yao in Jesus mighty name.
Yes, Lord. In Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Simama tumalize kwa maombi.